Very happy to see all of you and I'm very happy to be home. Asante sana, tuombe Mungu atusaidie tukipata kupumzika kidogo, alafu tutapata nafasi ya kuongea sisi wote pamoja. Si namna hiyo? Asante sana na Mungu awabariki.
Urejeo wa aliyekuwa waziri wa usalama Daktari Fred Matiang'i Alhamisi usiku katika uwanja wa JKIA na kulakiwa na viongozi wa kisiasa akiwemo katibu mkuu wa chama cha Jubilee Jeremiah Kioni, seneta wa Kisii Richard Onyonka na seneta maalum Gloria Orwoba, ikiwa ishara tosha kuwa Matiang'i yuko tayari kujitosa katika mawimbi ya siasa za Kenya.
I'm very happy to see all of you and I'm very happy to be home. Asante sana, tuombe Mungu atusaidie tukipata kupumzika kidogo, alafu tutapata nafasi ya kuongea sisi wote pamoja. Si namna hiyo? Asante sana na Mungu awabariki.
Urejeo wa Matiang'i ukikaribishwa na wakazi wa Kisii na Nyamira ambao wanasema utendakazi wake alipokuwa waziri ni ishara tosha kwamba anatosha kuwa rais mwaka 2027.
Na vile Matiang'i alikuwa ametenda mbeleni, sasa atafanya makuu zaidi kuliko yale ambayo hatungefikia.
Leo hii tumemwona amefika, na huyo ndiye mteule wa uongozi wa Kenya. Kwa huyu ambaye ni Maraga, alisema yeye hataki hongo. Labda saa hii atueleza amepewa nini aje kupiga Matiang'i.
Haya maneno yanatoka sehemu kule kwa Maraga, anakuja kutuambia ya kwamba anataka uongozi kama rais. Maraga rudi nyumbani atulie.
Kuanzia wiki ijayo, Matiang'i anatarajiwa kufungua makao yake makuu ya siasa na kufanya vikao na viongozi tofauti kabla ya kuvaa njuga na kuingia siasani, kuanza kujitambulisha kwa Wakenya ambao wadadisi wanasema wanamjua tu kama waziri na wala sio mwanasiasa.
For Matiang'i, he can come and introduce himself to the people now wearing another hat, because Kenyans have never seen him as a politician. He has always been a bureaucrat. He has always been a CS. He has always been a performer. So they know him that way.
Chama cha rais mstaafu Uhuru Kenyatta Jubilee tayari kimemtangaza Matiang'i kama mgombea urais wake. Kibarua sasa ikiwa ni kuwasiliana na viongozi wengine mpaka waafikiane nani atapeperusha bendera ya upinzani mwaka 2027. Apol Kamau, TV47.